Na mtazamaji, tukisalia na masuala yanafungamana na uchaguzi uliofanyika ni kwamba mkurugenzi mkuu wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raphael Tuju amejibu madai ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kuhusiana na uchaguzi mkuu akisema hayakuwa ya kweli.
Tuju kwenye kikao na wanahabari amejibu tetesi kwenye kiapo miliki cha Chebukati na makamishna Abdi Guliye na Boya Molu, huku akikiri kufanya mkutano nao kwa kile anasema ni wao walioitisha.
Na Chemutai Goin amefuatilia, hii hapa taarifa yake.
Baada ya kutajwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwa yeye pamoja na viongozi wengine wa mrengo wa Azimio walitaka matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9 kukarabatiwa ili kumtangaza Raila Odinga kuwa mshindi. Hii leo Raphael Tuju amepasua mbarika akisema Chebukati ni mwongo.
He has made claims of what I said when 10 of us were in that room. All the commissioners were in that room, and Mr. Amos Wako was in that room, and another lawyer, I don't know his name, Bonduo, whoever he is. So there were 10 of us in that room. For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a tara diddle. Is a tara diddle. Petty lie.
Katika hati kiapo yake ambayo sasa iko mbele ya majaji 7 wa mahakama ya upeo, Chebukati alidai kuwa saa 9 usiku wa tarehe 15 kabla yake kutangaza mshindi wa uchaguzi huo, Tuju akiambatana na Amos Wako na wakili Kyalo Mbobu walimtembelea wakitaka mazungumzo naye kuhusiana na matokeo ya urais. Tuju sasa akidai kuwa Chebukati ndiye aliyetaka mkutano huo.
I want Mr. Chebukati to explain to me and to explain to Kenyans when he came to a secret location to meet with me and what was that discussion about. At least he's talked about where 10 were. What was the discussion when he came to a secret location to see me in Karen?
Na madai ya hongo yakielea huku macho yote yakielekezewa mahakamani, Chebukati alisema Tuju alikuwa amependekeza kuwa iwapo itakuwa vigumu kumtangaza Odinga kama mshindi, basi IEBC itangaze marudio ya kinyang'anyiro cha urais na kuwa yeye na makamishna wenza wangepata fidia. Tuju alirusha kiazi moto upande wa makamishna Molu na Profesa Guliye akidai kuwa wao walikuwa na kesi ya kujibu.
I want Mr. Guliye or Professor Guliye and Mr. Molu to explain what they came to do in my house. What was that discussion about? And the drift of that discussion was more of auctioneers rather than commissioners. I want them to say they never came to my house. I will make the CCTV cameras available at my house so that those can be investigated by the DCI, whether I'm saying the truth or not. Because to my house, they came.
Tuju hakukomea hapo, badala yake akiendelea kuweka paruanja alichosema kuwa ni ukweli wa mambo.
Just as he wants to tell Kenyans about the discussion we had with him at the wee hours, about 4 a.m., I think he should be honest enough to tell Kenyans what he was discussing with Nanok and Veronica Maina as soon as we finished with him.
Wakati huo huo, chama cha mawakili nchini LSK kimetaka kujumuishwa katika kesi ya kupinga uchaguzi wa urais kama rafiki wa mahakama, kutaka kuwasaidia majaji pakubwa katika kutatua masuala ibuka.
Katika ile quorum tunasema tunataka koti iamue ama tuishawishi iamue wale watu wanaokaa katika IEBC ni wangapi kikamilifu ndipo waweze kutangaza ama kuamua mambo fulani ya uchaguzi wa kirais.
Ombi la LSK likijiri huku mahakama ikitarajiwa kuanza kusikiliza kesi Jumanne. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.